Ebana, kulingana na kile kitu ambacho kiliweza kuhappen mwaka jana kikimuhusu Harmonize against familia ya KAJALA pamoja na Paula kwa ujumla, yeye alikuwa anapenda kuita PK.
Mm.
Pengine watu hawakutegemea kama ingekuwepo amani tena kuweza kurudi kati ya Harmonize na Paula kwa kile ambacho kiliweza kuhappen mwaka jana na kikaweza kwenda viral mitandaoni.
Ya, kile kitu ambacho kiliweza kutokea kiukweli, watu wengi hawakuwa na matumaini tena kama Harmonize pamoja na Paula angeweza kuwa sawa.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu tuliweza kuona kitu chenyewe kilikuwa kikiwahusisha wawili hawa, hususan pia mama yake.
Yeah.
Tunafahamu kwamba Paula ni binti wa KAJALA.
Ndio.
Sasa kile kitendo ambacho Harmonize aliweza kukifanya kimsingi kilikuwa ni kudhalilisha familia, kitu ambacho kiliweza kupelekea familia ya KAJALA iweze kujitenga na Harmonize.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa mtaani, mitandaoni kukazuka maswali mengi zaidi, na watu wakaendelea kuipigia chapuo hii kitu mpaka ikafika mbele sana.
Ndio. Ndio.
Kitu ambacho tuliona kipindi cha nyuma kiliweza kuleta mitafaruku mpaka kufikishana polisi.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wakawa na moja kichwani kwamba hakutotokea siku watu hao au familia zikaweza kupatana tena.
Ndio.
Lakini Mungu si Asumani, tumeweza kuona mambo yamebadilika na kuwa tofauti kabisa.
Ndio.
Kitu ambacho sasa ni kikubwa zaidi hapa ni issue ya Harmonize pamoja na binti wa KAJALA ambaye tunafahamu kwa jina la Paula. Kitu ambacho watu wengi hawakutegemea zaidi kuweza kuona kama relationship yao ingeweza kurudi na kuwa kama vile zamani watu ambao walikuwa wakiwaona.
Paula ndio. Kurudi kama ambavyo ilikuwa. Ndio. Na nahisi sababu ambayo ilikuwa inawafanya watu wengi wasiweze kuamini kwamba watu wangeweza kuwa na ukaribu tena kama ambavyo ilikuwa awali ni kwanza kila mtu alikuwa anahisi mwenzake amemkosea kwa namna moja ama nyingine, kutokana kwamba Harmonize alifanya vitu ambavyo pengine havikuwa vizuri, havikumpendeza Mwenyezi Mungu, kumtongoza mtoto wa mpenzi wako, anakuwa ni kama mtoto wako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa baada ya kuwa amefanya hivyo, alihisi kwamba hicho kitu kinafanyika kikiwa kina privacy fulani, lakini raha hasha kwa upande wa Paula. Paula ni mtu ambaye aliscreenshot zile message ambazo alikuwa anachati, ni mtu ambaye alirekodi zile nini zile zinaitwa zile video call zile ambazo alikuwa anamwambia zima taa, washa taa, na baadaye akamuonesha mama yake mzazi, na si tu kumuonesha mama yake mzazi, bali alisambaza kwa baadhi ya watu wa karibu.
Ndiyo.
Kama ambavyo anasikika kwenye wimbo fulani hivi, Harmonize anakuambia kwamba hata utupu wangu ukiusambaza kwa watu wa karibu haujengi au ubomoi na vitu fulani kama hizo. Kuna nyimbo ambayo aliimba pale baada ya kuwa ameachana na KAJALA.
Yeah, ndiyo.
Kuna vitu vingi aliviweka mle ndani. Sasa ukiachana na hivyo vitu, huo ni upande sasa wa Paula Paula kumfanyia ubaya Harmonize. Harmonize yeye mwenyewe alichukulia kama ubaya. Lakini Harmonize pia ubaya wa kwanza ambao alifanya kwa Paula ni kumapproach.
Yeah, ndiyo.
Lakini achana na kumapproach, lakini kumfanyia vitu fulani hivi ambavyo watu walivitem ni kama kumdhalilisha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kumuonesha utupu na vitu fulani kama hizo, mpaka kufika hatua ya kumpeleka sasa ndani Paula kuweza kulala ndani na umri ambao alikuwa nao sijui miaka 19 kasoro na vitu fulani kama hizo.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Pengine hivi ndio vitu ambavyo viliweza kuchagiza watu wasiweze kuamini kama ingekuwa kama ambavyo tumeona mapema hii leo.
Yeah, ni kweli kabisa Mungu umeweza kutusogeza na hizo taarifa.
Yeah.
Ni moja kati ya issue za msingi ambazo kimsingi zilikuwa ndo zinawapa watu ile access ya kusema kwamba Harmonize pamoja na Paula hawatakuja wapatane tena.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu kingine kikubwa ni pia yeye mwenyewe Paula, licha tu ya watu kusema hivyo, pia yeye mwenyewe alishai kuthibitisha hilo kwamba haitokaa siku itokee wao wakaweza kurudi tena kwa Harmonize, kitu ambacho aliweza kumuinclude pia hata na mama yake.
Ndio.
Mambo kidogo sasa tumeweza kuona yamekuwa tofauti na kile ambacho Paula alikuwa amekiahidi. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kiendelea tena kutia mashaka ni kwamba baada ya mama Paula kuweza kurudiana na Harmonize, tuliweza kuona yeye kama amesusa vile, na kwamba hakutaka tena kuwa karibu na watu hao wawili na kuamua kuachia maisha yao waweze kuendelea na kile ambacho wao wanakitaka, kwa sababu tayari alikuwa ameshaudanganya umma kwamba haitokaa itokee siku wao waweze kurudi kule labda wao wamekufa.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho vyote hivyo ambavyo viliweza kutokea na kusemwa pamoja na wao vilikuwa vikiwaaminisha watu kabisa kwamba haitokaa itokee hiyo siku.
Ndio. Ndio.
Lakini tumeona mambo yamebadilika bwana. Harmonize ametumia nguvu kubwa, ametumia pesa na hatimaye ameweza kufanikiwa kumshawishi mwanamama KAJALA Frida kuweza kurejea tena kwake.
Hakuweza kurudi ya.
Issue sasa imekuja kwa Paula kuweza kuappreciate na kusamehe yale yaliyopita.
Ndio.
Ilikuwa ngumu kidogo hapo mwanzo, lakini this time tumeweza kuona kama Kwamba lenye mwanzo pia nalo huwa halikosi kuwa na mwisho.
Waga lina mwisho yani.
Ya, na mwanadada Paula tayari ni kama ameelewa vile na ameamua kusamehe. Kwa sababu kuweza kuwaona wakiwa wote watatu maana yake ni kwamba kuna ule msamaha ambao tayari umeshapita kama ambavyo mama yake aliweza kutoa msamaha, na inawezekana kabisa kwamba KAJALA atakuwa amezungumza na Paula na kumwahidi labda vitu vingi, lakini pia kumjenga zaidi kisaikolojia kwamba yaliyopita labda wayasahau, na kwamba waendelee kufocus na kwamba ataweka mipaka tena.
Ndio. Hayatakuja kutokea tena na fulani kazi.
Lakini pia kunalo swala la ndoa ambalo limeweza kutokea, huenda labda limemwaminisha zaidi Paula kama ambavyo tuliweza kushuhudia ile pete. Labda ni kitu ambacho kimeweza kuchangia pia kumwaminisha Paula kwamba this time HARMONIZE ameweza kurudi serious na atakuwa baba, kwa sababu tayari imeshaonyeshwa pete ya ndoa.
Ya, pengine hilo ni jambo ambalo linaweza likawa limemsukuma kwa namna moja ama nyingine Paula kuweza kurudi kwa baba yake ya zamani, kwa sababu anajua kabisa huyu anaenda kuwa baba kwa sasa endapo akioana na mamangu mzazi.
Kubali kurudi. Ndio. Ndio.
Pengine ndio vitu ambavyo vinazidi kuchagiza. Lakini ukiachana pia na swala la pete ambalo tunahisi limechangia, kunalo swala pia la tattoo. Tunajua HARMONIZE alikuwa na uwezo wa kuchora tattoo ya KAJALA tu peke yake kwenye mguu na kuandika I'm sorry. Lakini HARMONIZE kutokana na anajua kwamba aliweza kuwakosea wote wawili, kwa maana ya mama pamoja na mtoto wake, kwa maana ya Paula pamoja na mama yake mzazi ambaye ni KAJALA Frida, KAJALA Masanja.
Ndio.
HARMONIZE akaamua kutumia muda wake, akaamua kutumia pesa zake kwenda kuchora tattoo ya Paula pamoja na mama yake kwenye mguu wake wa kulia, na akaweza kuandika pale kwamba I'm sorry.
Ndio.
Pengine hichi ni kitu ambacho Paula yeye mwenyewe kama binadamu, kama ambavyo amesema kwamba wagombanao ndio wapatanao, au lenye mwanzo lina mwisho pia. Pengine hichi ndicho kitu ambacho kinazidi na penyewe kumchochea Paula na kuona kwamba huyu mtu ana utu ndani yake mpaka anaamua kufanya hivi, kutuomba msamaha wote mimi na mama yangu. Pengine huyu binadamu anastahili msamaha na maisha mengine yaweze kuendelea.
Ya, nafikiri ni kitu kikubwa sana ambacho HARMONIZE aliweza kukifanya.
Ndio.
Kitendo cha kuweza kuchukua zile sura zao na kuweza kuziweka katika mwili wake inaonyesha thamani tosha kwamba anawathamini watu hawa, lakini pia amejutia kile ambacho aliweza kukifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii pia nayo inaweza ikawa ni moja ya sababu ambazo pia zimeweza kuchochea Paula kuweza kukubali kutoa msamaha wake kwa HARMONIZE, tofauti na hapo ambapo ilikuwa mwanzo.
Ndio, ndio.
Lakini pia kuna masuala mengi kama masuala ya shule hivi. Tunafahamu kwamba alikuwa akisoma kule, sasa aliweza kukatisha masomo na tetesi zilikuja kwamba ilikuwa ni issue nzima ya ada.
Ndio.
Sasa kama mshapatikana mtu ambaye kidogo anaweza akasimamia na watu wameshakujenga na ukaelewa, ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeweza kuchangia Paula kuweza kukubali na kurudisha moyo wake nyuma ili aweze kusamehe yale yote ambayo yaliweza kutokea na aendelee mbele.
Yeah.
Kuna mambo mengi ambayo kidogo yanamkabili mbele kama shule hizo. Anahitaji kukamilisha kwanza shule yake kama ambavyo tulikuwa tunafahamu alienda kule nchini Uturuki kwa ajili ya masomo na hatimaye kuweza kumaliza.
Kwa ajili ya masomo.
Ni kama miezi mitano tu aliweza kutoka kule na hakuendelea tena, na issue nzima ikawa ni ada.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo endelea kukaa na sisi, tutakusogeza na kila kitu ambacho kitaendelea kutokea, hususan ambacho kinatokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, lakini pia nje kama tutakuwa na story nyingi zaidi.
Ndio. Ya Bongo Tanzania. Yeah. Yeah. Bana, mimi naitwa Elvis na sign out.
Mimi naitwa Bella.